Lakini kuhusu Pascal Cassian, sakata nalopitia hili, kumbuka kuna klipu nilishawahi kuachia nyuma, nilisema hivi: katika dunia ya sasa tulipofika, kwa sababu ni siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Na nikatoaga ile klipu ni muda mrefu sana, nadhani hata Pascal mwenyewe atakuwa aliiona na watumishi mbalimbali. Nikasema hivi, kwa saizi usitafute watu wakutie moyo kwenye maisha yako.
Wala usiwe na mashaka. Ni vita.
Sio kwamba hawapo, watatokea wengi na wakina Yuda watatokea, ila tafuta kutiwa moyo na Mungu mwenyewe. Itafika mahala wachungaji wako watajitenga, rafiki zako watajitenga, ndugu zako watajitenga. Tulikuwa tunakupenda, lakini utafika mahali unapata dhiki, watajitenga. Lakini kwa kuwa wewe umesimama na Mungu, yuko atakayekutia moyo. Hata Yesu nakumbuka alisema, najua saa inakuja wote wataniacha, watanikimbia, watatawanyika, nitabaki peke yangu. Na ni kweli, ilivyofika Yesu anakamatwa, kondoo wote walitawanyika, akabaki Yesu peke yake, na anasema siko peke yangu, niko na Mungu. Ndio maana nakwambia Pascal, msaada wake haupo kwa mwanadamu, upo kwa Mungu. Hata kama unatuma fedha, bado unasema msaada upo kwa Mungu, kwa sababu anayekupatia moyo wa kutoa ni Mungu. Hata kama una huduma, hiyo huduma unaifanya kwa sababu ni Mungu amekupa nguvu ya kufanya. Kumbuka hata Farao alikuwa na moyo mgumu, na Mungu anasema mimi nilikupa moyo mgumu.